Nilieleza vizuri pia hili swala ya kwamba Tanzania ni nchi ambayo inatawaliwa na sheria. Sheria yetu mama bado iko pale pale, haijaruhusu kilimo cha bangi wala matumizi ya bangi hapa nchini. Kwa hiyo kwa sababu hakuna mabadiliko yote ya sheria ambayo yamekwisha fanyika, hatutegemei kwamba hilo liweze kufanyika kwa maana ya kuruhusiwa kwa kilimo cha bangi hapa nchini. Lakini zaidi jamani, ikumbukwe ya kwamba hata haya mataifa ambayo yameruhusu kilimo cha bangi, kwanza lazima mfahamu kwamba tuna aina zaidi ya 20 za bangi. Kwa hiyo inategemea hata mataifa ni aina gani ya bangi ambayo imeruhusiwa. Kwa hiyo wakati hizo bangi zinazotaka kuruhusiwa kwa ajili ya matumizi ya pengine ya tiba na vinginevyo, sio hizi bangi ambazo tunaziona mitaani zinaharibu akili za watu, hapana. Ni aina ya bangi, lakini hiyo bangi jinsi inavyokuwa inafanyika ni kwamba inalimwa katika maeneo ambayo yana ulinzi wa kutosha, alafu kama yanakuwa yamezungushiwa fence, na sio fence tu, yanakuwa na kamera na vitu gani, yani monitoring ni ya karibu sana na udhibiti unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa sheria yetu haijasema lolote, pamoja na kwamba waheshimiwa wamekuwa wakilisema hili, lakini sasa kwa sababu mtu ana uhuru wa kuongea, hawezi mtu kuzuiwa kuongea, lakini na mtu hawezi kuzuiwa kutoa maoni yake. Kwa hiyo anaweza akatoa maoni yake, lakini katika misimamo halisi ni kwamba kilimo cha bangi hakiruhusiwi, wala hatuna hata huo mpango kwa maana ya kuruhusu, kwa sababu lazima tuangalie kwamba je, faida gani tunaipata kutokana na bangi. Kama ni swala la mazao, hapa nchini tunao mazao zaidi ya 95 ambayo mwananchi anaweza akajikita katika kilimo hicho na pengine tukapata faida kubwa zaidi. Na hata ukitizama mpaka sasa hivi hapa zao tu la alizeti, Tanzania bado tunaagiza mafuta ya alizeti ambayo tunatumia zaidi ya bilioni 500 kwa mwaka kuagiza mafuta ya alizeti kuingia hapa nchini. Sasa kwa nini tusiweke jitihada kubwa sana sisi kama serikali kuwashawishi wananchi wetu wajikite katika kilimo cha alizeti ambacho kina faida kubwa, badala ya serikali kutumia bilioni 500 kuagiza mafuta ya kula? Na sio hivyo tu, tunao pia mazao ya soya. Soya inahitajika kwa wingi sana hapa nchini China. Mpaka sasa hatujaweza hata kufikia robo ya mahitaji. Kwa nini sasa na soko la soya liko vizuri? Na sio hivyo tu, pia kuna wenzetu wa Misri wanahitaji mahindi ya njano, ile yellow coins, I mean yellow coins inayotakiwa kwa ajili ya chakula cha mifugo kule ndani kwao. Wao wanataka kila mwezi tupeleke tani 25,000 meli nzima. Hiyo uwezo bado hatujaweza. Sasa namna gani wakulima wanaweza kupata faida kutokana na mazao? Bado nafasi tunayo kubwa sana na mazao ambayo yanahitajika duniani huko kote. Kwa hiyo la msingi ni kwamba na ninyi waandishi wa habari tusaidieni zaidi, wananchi wajikite zaidi katika swala zima la mazao ambayo tunaona kweli yanaweza kuwazalisha. Hata pamba, safari hii pamba nadhani sasa imeshafika kilo 1200, bado ni faida kubwa zaidi. Ila bangi tuachane nalo jamani, tufanye mambo mengine. Hata ila bangi ikiruhusiwa, sio kila mwananchi atalima bangi. No. Tunaweza tukawa hata kama ikiruhusiwa huko miaka ya baadaye ambayo mimi sitegemei, pengine hata tukiamua hicho kilimo, sio kila mmoja atalima kwamba atalima bangi. Unaweza ukashangaa tu tukaipa taasisi moja tu ikawa ndio inafanya hicho kwa ajili ya utafiti pengine na dawa, ingawa hatutegemei. Lakini kikubwa ninyi waandishi wa habari saidieni wananchi. Hao wanaoongea habari ya kutoa maoni ya bangi wacheni watoe. Lakini msimamo wa serikali ni kwamba bangi hala hatuna mpango wa kuruhusu. Hatuna mpango.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.